Hii ni Moshi FM Online na tuko pande za Mandaka kwa ajili ya kupata kisa mkasa kutoka kwa Monica Malia maarufu kama Mama Mapacha, ambaye alipitia changamoto kadha wa kadha katika mahusiano yake yaliyopelekea yeye kunyanyasika.
Kwa majina yangu mimi ni Monica Raymond Malia, kwa jina lingine ni Mama Mapacha. Kwa kweli mimi nimeishi na mwanaume, lakini katika mwanaume yule naona manyanyaso kidogo yalikuwa changamoto. Hata kwenye kulea familia yake ilikuwa ni changamoto. Pia hata kwenye kunitunza mimi ilikuwa ni changamoto sana. Inafika hadi mwanaume anakuambia niite Awara, usiniite mimi ni mume wako. Kwa hiyo inapelekea mpaka unakosa hata pumzi basi ya kupumua, umwambie labda nataka kitu fulani, unakuwa unaogopa.
Unaweza ukashia labda ulikutana na visa gani mwisho wa siku ukaona mimi mahusiano haya siyawezi?
Kwa kweli yule mwanaume ni mtu ambaye ni mtu sema ana hasira. Kwa hiyo yani hata akiwa na ni chochote kile atakachokuta mbele yake anakupiga nacho. Kwa hiyo mimi mpaka ije kufika hatua anachukua panga na nipiga nalo. Mimi nikaona kweli hapa na mtu analala na panga chini ya godoro. Nikaona atakuja kufanyaje kutokea mengine. Kwanza tuweke yenyewe anaweza kawatukana, hawa ni wadogo.
Au mapacha.
Hawataki hata wamshike. Labda amekuja tu kazini wamekumbatia, anawafukuza. Hataki awasogelee. Nikawa namuuliza, kwani Baba Regina watu si wa kwako? Wasisumbue, mimi nimechoka bwana. Kaambia sawa umechoka, lakini hao wanatakiwa upate mapenzi ya watoto. Ila ukimwambia hivyo anakuwa na nini? Anakuwa na hasira. Kwa hiyo inapelekea mpaka hivyo tena anakuchukia. Anaweza mkakaa hata wiki, kila mmoja analala kivyake.
Jamani, jamani.
Wiki. Hamuongee ndani ya nyumba. Akiondoka na kuachia buku mezani hapo yanaishia.
Buku kabisa usahau buku.
Buku 1000 hii hapo mezani. Wewe utajua mwenyewe. Utanunua mboga ya 300, utajua ila mbadi akija akute mboga. Asipokuta ni kelele ndani ya nyumba.
Yaani akuachie buku na chakula akikute.
Akikute ndani ya nyumba.
La haula.
Na sio kama ni mwanaume anakosa hela, hapana. Ni mwanaume ambaye anapata kazi muda wote, anapata hela ya kutosha. Kwa sababu fundi analipwa 20,000 20,000. Yeah.
Ndio. Lakini umezungumzia kuna namna ambavyo alikuwa akikupiga mpaka na mabapa ya upanga au mpaka yani inafikia hatua mwanaume akiingia chumbani anaingia na panga.
Yeah, yes. Yaani kwanza ile, yani hiyo labda amekuja, umeongea naye kitu ukawa umepishana naye kauli kidogo tu au amekusemesha ukanyamaza kimya.
Ehe, ilikuwa vipi?
Kwanza anakupiga kibao ili uongee. Kuna kipindi imefika anachukua papa ya dirisha hizi, dirisha hizi ambao kama madirisha yanajengewa papa zake zile. Alinipiga hadi nikawa nimeumia mguu. Nikaumia mguu na mkono ukavimba. Majirani wakaniambia nini, nikaambia ni kwa ajili ya mwanamke tu. Nimemuuliza ni kwa nini anatembea nyumbani, anatembea na huyu mwanamke nyumbani, anashindwa kulea familia yake. Akawa ni kelele. Kwa ile akiona hamna mkanda karibu, akiona labda hamna fimbo karibu, anachukua panga anakupiga nalo bapa. Yes, kwa hiyo mpaka ile kufika ile akunipiga ndo akaja akanipa alama kwenye mguu.
Kupitia manyanyaso haya, eka eka hizi ambazo ulikuwa ukizipata kwenye mahusiano, uliwahi kwenda kumripoti?
Kumripoti nilienda kwa mwenyekiti, nikaandika barua, mwenyekiti yule nikamuelezea, akaniambia basi kama ameshakwambia uchukue kila kitu, basi wewe chukua kila kilicho chako uondoke. Kwa hiyo mimi niliondoka kwa ajili ya matamko ya nani? Ya mwenyekiti wangu wa pale nilipokuwa nakaa. Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini nisiondoke, sije nikajiumiza hapa ni au nikaumia watoto wangu nikawapoteza. Bora mimi nifanyeje? Nichukue kila kilicho changu, nikachukua, nikarudi nyumbani Mandaka, nikakodisha kirikuu, nikatumia hela nyumbani huko, nikaja na vitu vyangu.
Sawa. Sasa kupitia changamoto hizi, labda uliwahi kugundua labda mwanaume wako ana mwanamke mwingine katika mahusiano yenu, ama ilikuwa vipi?
Hapo nilikuja kujua kipindi ambapo yani hata kumsogelea hata kwenye tendo la ndoa anakataa, anakuambia nimechoka. Ukimwambia hivi anakuambia nimechoka au tumbo linaniuma. Kwa hiyo hapo ikanipelekea simu zikawa zinapigwa usiku saa 4. Nikipokea anakuambia huyu ananidai hela shuka, huyu ananidai labda hela fulani. Kaambia kwani huyu si mwanamke? Kwani anakupigia simu? Unajua una mwanamke? Achana naye bwana huyo, anakata simu. Kwa hiyo anatoka pale aliko hata saa 5 za usiku anaenda kuongea naye nje kule. Unamsikia anaongea naye, anaongea naye maongezi kweli kama yani ni mke wake. Anamwambia bwana, mimi kutajiandaa, nitakuja kukulipia mahari huko, nitakuja. Sasa lile kitu kikawa kinaniumiza. Kwa nini mimi niko ndani bado na mwanamke mwingine?
Ndio. Unakaa naye.
Na pia sio mwanamke mmoja, wako wawili.
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili. Kwa hiyo sasa yule wa mbali akaachwa, akaja kwa karibu alongoi. Ndo akawa ndo hivyo yuko naye. Kama ni hela anapeleka kule, yeye anakuachia hivyo.
Monica, lakini vipi baada ya kuondoka labda alijaribu kutaka mrudiane?
Hapana, haja kunipigia simu tu yeye, maana mimi walakinipigia simu kwa yule mwanamke Tayari kashamleta nyumbani, wanaishi naye ndani. Akanipigia simu.
Nyumba hiyo hiyo?
Nyumba hiyo na chumba kile kile. Kwa sababu mimi nilichukua kila kitu akana lala chini. Akanipigia simu. Nikamwambia unanitafuta kana unataka nini? Nikamwambia mimi sina watoto na wewe kwa sababu ushawakana mara tatu. Sasa ya nini? Mimi sina watoto na nini? Sina watoto na wewe au nitatafutia baba yao. Akaniambia haya, kama nikamwambia kama ni damu yako itakutafuta, kama sio haitakutafuta. Yeah. Kwa hiyo mpaka dakika hii juzi kanipigia simu ndo kanitumia ile hela 6,000, nikatoa 5,000. Ndo nikamwambia hii hela na watoto wawili watakula kitu gani? Toka nimeondoka umetuma hii. Hivi hata kama ni wewe unatumia 5,000 unanunua nini? Watoto hawa ndo hao wawili wanaumwa, ndo kama sasa hivi wanavyoumwa hivi, matibabu ni mimi mama apate, akikosa basi. Ndo hivyo. Yeah. Kwa hiyo hapa tegemeo kubwa ni mama yangu na baba. Baba akipata kidogo, watoto wangu ndo hawana. Kama ikipata hela ananunulia nguo mama yangu huyu. Akienda mjini akirudi analeta chochote kitu. Lakini baba yao hana mpango kabisa. Hata nguo aseme nimekuta sokoni 200, hailete akwambie mama Regina hii hapo. Mimi yenyewe nimekaa naye miaka 2, kaninunulia gauni moja tu. Basi hajaninunulia nguo nyingine. Hizo zote nimenunua kwa ajili ya mimi ya kazi zangu za kufua na kwenye manyumba ya watu.
Mfano labda baba watoto anarudi anataka mrudiane. Ehe. Inakuwaje, utakubali au utakataa?
Hapana, kwa sababu pale tayari nishaka kiapo na nishaka kabisa kiapo kabisa na nimekataa kabisa, na tayari nilimwambia kabisa sitaweza kurudiana na wewe, na tayari sasa hivi sina mwanamke, mimi sitaweza kurudi tena, maana hii ni sio mara ya kwanza, hii ni mara ya 4 nimerudi kwetu. Kwa hiyo sasa mtu mpaka nimerudi mara 4 ujirekebishi bado, kumbe tabia ni zile zile. Wewe ufai hata kwa jamii. Sababu sasa yani tayari mwanaume umeshazoea tabia zako ambao tayari ushazizoea. Sasa mimi ni mke mpaka sasa hivi ni mke wa 4, aliolewa ni wa 5.
Hujasikia taarifa yoyote labda kwenye uhusiano hilo ambalo liko?
Yaani nilizosikia tetesi yani ni kwamba yule mwanamke anasema kwamba mimi nimeolewa na mwanaume ambaye alikuwa simpendi. Yaani sio amemlazimisha, mimi lakini sikuingilia kwa sababu mimi hainihusu tena. Yeah, mimi ninavyosikia kwamba yule amekuja tu anakatakaa ataondoka. Kwa hiyo ananipigia simu ananiambia yule sio mwanamke wangu. Mimi mwanamke wangu alikuwa ni wewe. Nikamwambia mimi ningekuwa mimi ni mke wako, nilivyoondoka nikakaa siku 3 usingeniolea mke mwingine. Ungelea familia yako, usingeenda kulea mtoto mwingine. Kwa hiyo mimi siko tayari kuishi naye tena. Mimi niko tayari kuishi na maisha yangu, nipambane na watoto wangu, niangalie watakula nini na wanasomaje. Ndio, sipo tayari kuwa naye tena.
Sasa mama Mapacha, unawaambia nini wanawake ambao sasa hivi wako katika mahusiano ambayo ni ya manyanyaso? Kwa sababu wewe umetuhadithia kisa chako na namna ambavyo uliweza kujiondoa katika mahusiano hayo. Ehe, unawaambiaje sasa?
Yaani kwa kweli mimi naona kama wanawake kama mimi, yani mwanamke yeyote ama yupo kwenye mahusiano anapitia changamoto kama za kwangu, kwa kweli asikubali kuwa hivi. Mimi nimekimbia kutokana na mateso. Yaani nawasihi kwamba yani ukiona mwanamke yote unanyanyaswa na mwanaume yoyote, kwanza ukiangalia kuangalia mwenyewe kwanza uvaaji wako wenyewe hakuvishi vizuri, chakula unakula kwa nadra. Kwa kweli na mimi kama mimi namwambia kwamba hatoke kwenye lile changamoto aliyoko nalo. Yaani hata hatoke huko, aende hata sehemu nyingine, aachane na ule mwanaume. Wanaume wako wengi. Ila wanaume hawa mama wao ni mmoja. Ila wako kuna wengine wako tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo mimi nawasihi kama mimi jamani, kama unaona kabisa unapitia changamoto hizi, usikae hapo likukute ya kukuta. Jihadhari mapema.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Elizabeth John Kwai.
Ndio, Monica nani yako?
Monica ni mtoto wangu.
Hebu tuelezee mama, kisa hiki kina ukweli wowote ambacho ametuhadithia Monica?
Ni kweli. Alichohadithia ni kweli. Kweli amepitia changamoto nyingi sana. Kweli kama sio Mungu hata ungemkuta mtoto yupo. Kwa sababu bwana yake naye kuishi naye ni shida. Saa nyingine amshikie panga, saa nyingine amnyanyase, amampe hata chakula. Watoto ndio hawa, watoto ananyonya, mama apate maziwa ya kutosha. Ikibidi sasa mtoto aachishe watoto maziwa kwa sababu hana ziwa la kumpa mtoto. Basi akaona atakuja kufia pale, ya nini cha kufa ni nini? Ngoja nirudi tu kwa wazazi wangu.
Ndio.
Ndio hilo tu.
Sasa na unatoa ushauri gani sasa?
Natoa ushauri kwa vijana wenzake, wasije wakapitia tena changa kama la Monica. Wawe wakiwa wanawake wawatunze, awalelee vizuri kama jinsi baba wao alivyowalelea na wazazi wao. Kweli kabisa, yani mtoto wangu alinyanyasa sana.
Baada ya kusikia kisa hiki, ikatulazimu kumtafuta kwa njia ya simu anayeshukiwa kufanya kitendo hicho cha ukatili katika mahusiano ya Monica, lakini namba yake haikuweza kupatikana. Mrakibu wa polisi Asia Matauka, ambaye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro, anatoa ushauri na rai ya kutofumbia macho wala kukaa kimya juu ya ukatili katika mahusiano.
Sawa.
Karibu, jitambulishe vyeo vyako, jina lako.
Jina langu mrakibu wa polisi Asia Matauka, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Sasa hivi wote tutakuwa ni mashuhuda, matukio ya ukatili yamekuwa ni vitu ambavyo vinaripotiwa kila siku kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika vyombo vya habari. Hakuna siku itapita hatujaona matukio ya ukatili. Na siku zote vitendo vya ukatili huwa havivumiliki na wala havikubaliki. Hasa nikizungumzia katika swala la mahusiano au swala la ndoa. Unakuta kuna vitendo vya ukatili vya udhalilishaji vinatokea katika mahusiano, vinatokea katika ndoa. Na ninapozungumzia hapo ukatili katika mahusiano, katika ndoa, si kwamba tu anayepitia vitendo vya ukatili ni mwanamke peke yake, hata mwanaume anaweza kupitia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo ndio maana tunashuhudia kuna mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi, mauaji yanayotokana na kufumaniana, lakini pia mauaji yanayotokana na mahusiano mabovu katika mapenzi. Kwa hiyo vitendo vya udhalilishaji kamwe havikubaliki, lakini pia havivumiliki. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wako katika mahusiano, lakini mahusiano yao au katika ndoa, ndoa yao haina amani, haina utulivu, wamekuwa ni watu wa kupigana, ni watu wa kudhalilishana, kutoleana lugha chafu. Lakini wengine wanafika mbali zaidi, yani unakuta kama ni mahusiano au ndoa imefikia katika hatua ambayo labda mwanaume analala na panga ndani, sime, kisu, na lugha zao kila siku, nitakuua, nitakuua. Sasa nipende kutoa rai, kama watu wako kwenye mahusiano na yamefikia hapo, basi kwanza ni vyema kwenda kutoa taarifa kama ni kituo cha polisi au kwa familia kabla madhara hayajawa makubwa. Lakini pili, wakatafuta kama ni ndugu au ni viongozi wa dini, sehemu ambayo wao wanaamini kwamba ni salama kwa ajili ya kwenda kutoa hiyo taarifa, wakaitwa kuzungumza. Na katika kuzungumza pale, kama wataona kwamba kwa situation ambayo imefikia baada ya kusikiliza pande zote mbili, hawa watu hawawezi kuwa pamoja, basi wanashauriwa kama ni ndoa kufuata taratibu za kuvunja. Lakini kama ni watu tu ambao wako kwenye mahusiano, basi nao pia watafute namna ya kuachana, kwa maana kwamba namna salama ambayo haitaweza kuleta madhara kwa mtu yoyote kati ya mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo tusivumilie kitendo chochote cha udhalilishaji katika mahusiano. Mwingine kwa kufikiri tu kwamba oh, sasa mimi nikiachika hapa nitaenda wapi, nitaishi wapi? Kama umeshaona kwamba mahusiano yako au ndoa yako si salama, usiogope kwamba mimi nitaishije. Kwani before yeye ulikuwa unaishije? Ni lazima tu ukubali kwamba mwisho wa siku lazima maisha yaendelee. Lakini tunachokihitaji kitu kikubwa ni amani na furaha.
Ndio.
Mahusiano ni amani na furaha na upendo, sio kudhalilishana, kujeruhiana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuheshimiane.
Naam, Madam Asia, kwa namna moja ama nyingine ikitokea mwanamke anapitia changamoto za unyanyasaji katika mahusiano yake, labda kwa ushauri wako anatakiwa afanye nini hapo? Kitu cha kwanza.
Nikizungumzia ukatili, vitendo vya ukatili moja kwa moja ni jinai.
Ndio.
Kwa hiyo kama mwanamke amepitia vitendo vya udhalilishaji, vitendo vya ukatili, kama ni moja kwa moja na muonekano wa kijinai, basi anatakiwa kufika ofisi ya dawati la jinsia na watoto iliyopo karibu yake. Lakini kama ni mgogoro ambao bado haujafikia katika jinai, anaweza akaona ni wapi anaweza kufikisha, kwa wazazi, kwa viongozi wa dini, yani sehemu salama, sehemu sahihi na salama ambayo wanaweza wakapata ushauri, wakashauriwa kwa ajili ya kuendelea kuwa salama. Lakini inapoonekana na muonekano wa kijinai, kwa mfano labda una mgogoro na mume wako au na mwenza, lakini mmefikia mahali eti mwanaume analala na panga ndani, hiyo si salama kwako, haipaswi kufumbiwa macho, haipaswi kukaliwa kimya.